Oh yeah. Oi, ebana anaitwa Phina. Alikuwa anatamba hapa mwishoni, unamsikia anasema anachotaka nitampa. So unataka nini tena mdogo wangu? Sema upewe. Eh bana, Phina huyu hapa. Puh, amefika bana.
Naam.
Hongera sana Phina.
Anachotaka atampa.
Asante.
Kazi nzuri, una dance, una energy ya kutosha, unaufurahia mziki wako.
Ndio. Okay.
Yaani upo eneo ambalo wewe umelipenda, umelichagua tasnia hii ya muziki. Nikwambia uniambie kwa ufupi sana safari yako mpaka ulipofika, umepata fundisho lipi?
Mhm.
Unashikilia tuzo zaidi ya 3 za muziki Tanzania, ikiwa hauna muda mrefu kwenye industry.
Ndio.
Ukiitazama safari yako ya muziki inakupa fundisho gani Phina?
Unajua mimi nikitazama safari yangu ya muziki, mafanikio ambayo nimeyapata kwa muda mfupi na bado ambayo ninaona naelekea kuyapata, naweza kusema ni Mungu.
Mm. Mm.
Alafu pili, it's hard work and an amazing team ambayo iko na mimi, inapambana na mimi usiku na mchana.
Yeah. Noma sana.
Yeah.
Na hapo kati ukachange na jina kidogo, unajua una risk, umeelewa bana kwamba tayari ni brand alafu tunaipeleka sehemu nyingine, bado imelipa, bado imejibu.
Ilikuwa Sarafina. Mm.
Inasema nini hii kwako?
Inaonyesha tu kwamba unajua watu ambao wananifuatilia, the audience, yani wako na mimi bumper to bumper.
Mm.
In case of any, unajua changes are inevitable kwenye career yoyote ile. And sometimes inakuwaga uncomfortable and hard. Lakini nashukuru fans wangu wamepokea vizuri, wana hata katika tulivyofupisha jina langu kutoka Sarafina mpaka Phina, wamelipokea na wako na mimi sambamba.
Wameama na wewe. Oh yeah.
So yeah.
Bwana Abdallah, umeongelea kuhusu kwamba amefanikiwa kushinda tuzo za TMA. Usiku wa tuzo sikumuona. Ulikuwa Bongo au wewe ni mmoja kati ya wasanii waliosusa kuja pale? Maana kuna wasanii walisusa. Mimi nalizungumza maana nimeona kabisa, nauliza mbona wasanii walikuwa wachache hadi mheshimiwa mbunge dadangu Hadija Shabani Keisha alisema wasanii siku ya tuzo pale wapi wapi walikuwa wachache, watu kama walisusa hivi. Wewe ni mmoja wapo kati ya waliosusa kwenda kwenye tuzo?
Hapana, sikususa ila sikuwepo tu.
Ah.
Mambo ya kifamilia, nilikuwa nyumbani kidogo. Unajua nyumbani kwetu sisi huko Lexon, Mwanza.
Oh yeah. Pole. Kila kitu kiko
Asante.
Pole pole.
sawa lakini.
Yeah, everything is good.
Oh yeah.
Yeah.
Ila mtu akisema mambo ya kifamilia kwa lazima yawe ni mabaya.
Si unajua tena mpaka umeamua kusafiri kwenda.
Inaweza kawa labda sherehe.
Inaweza ikawa heri pia.
Kweli.
Ndio maana nikauliza kwema lakini ili yeye ndio atueleze kama kuna lipi huko ambalo
Ni kwema, ni kwema kabisa. Ila timu yangu, my manager, my producers walikuwepo pale kwa ajili ya kuniwakilisha.
Nilimuona pale. Ni moja katika watu ambao waliongea maneno mengi, alikuwa na risala hivi. Bwana D Fighter.
Oh yeah. Pongezi pia, nimeona video clip ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah, Mheshimiwa Tulia.
Yes, Mheshimiwa Tulia akiwa anayamwaga maua. Bwana anayatupa tu, anayatupa tu. Ile inafurahisha kuona kiongozi mkubwa kama huyu anakuzungumza kwa namna ile, yani anakuelewa, anakufuatilia na anapenda unachokifanya. Inasemaje hii?
So funny story ni kwamba unajua siku ile tulikuwa tunafanya, kuna performance alikuwepo, tukaweza kufanya hiyo performance na nilivyomaliza immediately nikawa kama vile I'm out ya ukumbi, kwa sikujua exactly what was happening.
Okay.
Lakini baada ya muda mfupi kidogo nikawa nimepata, I was on like social media, nikawa nimeona immediately kwamba alipopanda kutoa hotuba ama kusema kitu, aliweza kunielezea kidogo kwa urefu. So for me nilivyoangalia ile nikagundua pia kwamba sio kitu ambacho ameona pale pale, ni kwamba alikuwa ananifuatilia, kwa sababu kuna interview pia alitaja ambayo ilikuwa ni interview tu ya kwangu ya kawaida, lakini anakumbuka exactly what I said.
Anafuatilia, yes.
Kwa for me, unajua Mheshimiwa Spika ni mtu mkubwa sana
Sana.
Oh yeah, kweli.
Yule ni muhimili.
kabisa. Kwa hiyo hiyo endorsement kwangu aliniendorse sana. So for me it meant, unajua nililia nilivyoona vile.
Oh.
I literally cried because kwangu mimi ina maana kubwa sana, kwa career yangu ina maana kubwa sana kwa sababu unajua tunapambana sana na nini. Kwa hiyo mtu mkubwa kama Mheshimiwa Tulia kuweza kurecognize na kufuatilia kitu ambacho tunafanya inatutia moyo sana sana sisi wasanii wa kike. So for me it meant so much. So nichukue hata hii time kumshukuru publicly kwamba Mheshimiwa Tulia Hassan, nashukuru sana sana kwa hiyo endorsement ambayo aliweza kunipatia na inanitia nguvu, yani inanipa nguvu ya kuendelea kupambana.
Oh yeah. Hakika hakika.